Vitu vyangu vyote vilichomwa moto na vingine vikaibiwa katika vita iliyokuweko ya uchaguzi wa 2007. Shida ni nyingi, hata wazee walioletwa waliokuwa wakongwe sana, wengi ni wale wameshakufa.
Hisia za waathiriwa wa machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 2008.
Mimi nalikuweko mwenyeji wa kule Burnt Forest,
Kwao kusalia katika kambi ya wakimbizi ya shamba hili la Mohu kunaendelea kuchangia mahangaiko yao.
maana tena tuko katika uchaguzi tena. Watazame kwa makini sana kusije kukawa na shida kama zile zilitupata wakati ule.
Hivyo shida tuko naye hata wakati huu na hatujui itaisha lini. Na kiongozi yetu akiondoka kwa kiti hii, mimi ninakwambia hakuna mwingine atatukumbuka tena. Mimi ninaona hakuna mwingine. Na sisi tutachaguana tu, lakini rais wetu atukumbuke kabisa. Manyumba kama hii tunafunga na makaratasi. Hata mtu akikuja na msali yake hakuna pahali anagonga, ni kuingia tu anaingia. Ni kwa sababu hata haina mlango.
Kinachowahofisha ni hulka za wanasiasa. Vurumai kama hizi katika mikutano ya kisiasa ndizo zinazowatia kiwewe waathiriwa wa tanda belua la kisiasa la mwaka wa 2008.
Nyinyi mnaona hiyo mzee kweli anaweza hii kazi?
Akisimama na baba, hiyo ni kama ajali ya trela na baiskeli.
Mtuambie wewe rais, tuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie ajenda ya huyo jamaa.
If you have a problem, face Raila Odinga and Martha Karua squarely.
Tena saa tukisikia uchaguzi tunaaja kushika tumbo. Sasa ni iwe ni kama ile, iwe kama wakati ule, sasa tutaelekea wapi?
Nilinyeshewa kutoka Catholic mpaka kwa Sifu, nikapeleka kura, sijawahi ona mwenye nilichagua.
IDP tutapiga kura, lakini pia lazima tuhakikishiwe kwamba tutakuwa compensated, tutalindwa na hatutakuwa na IDP wengine.
Hata hivyo, tume ya IEBC ingali inawahakikishia Wakenya kuwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki.
We are all well prepared to ensure that Kenyans are able to exercise their peaceful election.
On the part of the IEBC, I also want to confirm that we are ready for the 9th of August elections.
Serikali nayo inasema iko makini kuzuia tukio lolote la rabsha kabla na baada ya uchaguzi.
We actually are watching very closely, and I have asked my colleagues in the regional security team to act ruthlessly on any individual politician or any player who's going to try to do those kinds of things.
Formed police units under the National Police Service have also been deployed across the country to offer tactical support to general duty officers before, during and after the general elections.
Lakini je, itagharimu nini hasa kuwahakikishia Wakenya uchaguzi usio wa vurugu Agosti 9?
Tungeomba vyombo vya usalama viweze kusimama imara katika kuhakikisha kwamba kuna amani wakati wa kupiga kura katika vituo, katika maeneo yoyote ambao watu wanaishi, amani iweze kudumishwa.
Ni jukumu letu kama Wakenya kudumisha amani huu wakati wa uchaguzi.
Na pia tukubali kwa wale watakaoshinda na wale watakaoshindwa pia wakubali.
Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Michael Agwanda anawasuta baadhi ya wanasiasa kwa kutobadili mienendo yao.
Kwa Wakenya wote kuangalia kwamba sisi hatuangalii ukabila, lakini tunaangalia yule ambao atakuja kuongeza nchi. Ukabila hauliwi, ukabila haiwezi kukuzika. Kitu ikifanyika, hata babako akiwa amekupenda namna gani, lakini aishi na wewe, ni wale majirani, na wale majirani hasa sio lazima wawe watu ambao wanatoka kwa kabila yako. Sasa tukome hii hali ya kutuma watoto na kuambia waende wakate fulani na panga ama wa block fulani na panga. Wewe kama unataka uende kublock, wewe uwe mstari wa mbele ili uende ufanye hiyo kazi mbaya.
Kwa upande wake, Mwanasheria wa masuala ya katiba Bobby Mkangi anasema kuwa suala la ufisadi mahakamani limechangia pakubwa kwa wanasiasa kutochukuliwa hatua za kisheria ipasavyo.
Yes, I would agree, it does play a role in affecting how these cases or these issues are dealt with.
Bobby anasisitiza haja ya taasisi husika kutekeleza kikamilifu adhabu za kisheria dhidi ya wanasiasa hao.
We have a very low trust deficit amongst ourselves, and this is pointed or projected towards the institutions that are supposed to deal with these issues. So yes, we could improve technically. We've seen NCIC, we've seen the judiciary come up with, for instance, specialized courts to deal with hate speech.
We have a fully constituted independent judiciary. In 2007, there was no Supreme Court. The Supreme Court now we have is an act of 2010 Constitution. Anybody who feels that the results of 2022 is going to be rigged must go to the Supreme Court.
Mbali na wanasiasa, vyombo vya habari hasa vya kijamii vinaonywa dhidi ya kueneza matamshi ya chuki na propaganda za kisiasa.
I look forward to media covering the truth, especially around numbers. The media will have unlimited access to all our 46,229 polling stations.
We are well prepared to tackle the heavy work of monitoring various media outlets and ensure no hate speech is propagated to inspire violence with impunity.
Viongozi wa dini nao wanaapa kuhimiza umma kufanya maamuzi ya busara wakati huu wa siasa za Agosti 9.
Viongozi ambao wanatafuta nafasi, wale wanatafuta nafasi ya uchaguzi, tunawaomba wawe watulivu, wasiwaongoze wafuasi wao au wale ambao wanawasaidia katika kazi kufanya fujo.
Kura yako inakupa haki ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi wapendao kutoka vyama tofauti, lakini amani haina mbadala. Baada ya minong'ono na ngoja ngoja, hatimaye tarehe iliyokuwa imesubiriwa kwa hamu na gamu imewadia, huku mchecheto wa kisiasa kati ya mirengo tofauti inayozidi kupimana nguvu ikizidi kupanda, huku Wakenya wakipiga moyo konde kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa huru, haki na wa amani. Faith Anyula, K24, Nairobi.